Makamu wa Rais Kamala Harris alikubali kushindwa na Rais mteule Donald Trump Jumatano alasiri katika chuo kikuu cha Howard ambako alipata masomo yake na ambapo chama cha Democratic kilikuwa kimeandaa hafla ya kufuatilia matokeo ya uchaguzi. Tofauti na Trump, Kamala Harris alikuwa ametangaza katika wiki zilizopita kwamba angeheshimu matokeo ya uchaguzi. Alisema ni kanuni ya msingi ya demokrasia ya Marekani.
Or a party, but to the Constitution of the United States.
Uaminifu wetu sio kwa rais au chama, bali kwa katiba ya Marekani na kwa dhamira yetu na kwa Mungu wetu. Uaminifu wangu kwa hayo ndiyo sababu niko hapa kusema kwamba wakati ninakubali kushindwa katika uchaguzi huu, sikubali kushindwa kwa mapambano yaliyochochea kampeni hii.
Hapo awali Harris alimpigia simu na kumpongeza Trump na kujadili umuhimu wa makabidhiano ya amani ya mamlaka na umuhimu wa kuwa rais wa Marekani wote, kampeni yake ilisema. Kampeni ya Trump ilisema rais mteule alimsifu Harris kwa uwezo wake, weledi na ushupavu wake wakati wote wa kampeni, na viongozi wote wawili walikubaliana juu ya umuhimu wa kuliunganisha taifa. White House ilisema Rais Joe Biden alizungumza na wagombea wote wawili. Katika maelezo yake, Harris aliwafariji wafanyikazi wake na wafuasi.
Only when it is dark enough can you see the stars.
Ni wakati tu wa giza kingi ambapo unaweza kuziona nyota. Najua watu wengi wanahisi kama tunaingia katika wakati wa kiza, lakini kwa faida yetu sote natumai haitakuwa hivyo. Lakini ni hivi Marekani, ikiwa ndivyo itakavyokuwa, basi tuijaze anga na mwanga wa mabilioni ya nyota angavu, nuru, mwanga na matumaini, imani, ukweli na huduma.
Hotuba ya Harris iliwiana na nyingine ya mwaka 2016 wakati mgombea mwingine mwanamke Hillary Clinton alipokubali kushindwa na Trump. Takriban wafuasi 2,000 wa Harris walikuwa katika chuo cha Howard hadi usiku wa manane kufuatilia matokeo baada ya uchaguzi wa Jumanne. Walianza kupata wasiwasi wakati matokeo kutoka kwenye majimbo mengi yaliendelea kumwonyesha Trump akishinda. Walipomtazama Harris akitoa hotuba yake ya kukubali matokeo Jumatano, wengi walijawa na hisia.
I woke up crying. I left.
Niliamka nikilia, niliondoka kwenye mkutano jana usiku nikilia. Sasa ninaona matumaini, ninahisi kurejeshwa. Ni safari ndefu mbele yangu, lakini ninahisi kama sio mwisho wa safari.
She gave us a little bit of hope to keep.
Alitupa matumaini ya kuendelea kufanya kazi kwa maslahi yako mwenyewe, kwa maslahi ya jamii yako na kuwa makini. Na nimefurahishwa na ukweli kwamba alimalizia kwa wito huo.
Trump alikuwa ameshinda kura 295 za wajumbe wa majimbo dhidi ya 226 za Harris. Alitangaza ushindi asubuhi ya Jumatano akiwashukuru wafuasi wake.
They came from all corners, union, non-union.
Walijitokeza kutoka kila kona, wa vyama vya ushirika, wasio wa vyama vya ushirika, wa Marekani weusi, wa Marekani wa asili ya Asia, wa Marekani wa asili ya Kiarabu, wa Marekani Waislamu. Tulikuwa na kila mtu na hali ilikuwa nzuri. Yalikuwa mabadiliko ya kihistoria.
Hotuba ya Harris ya kukubali kushindwa iliashiria mwisho wa kampeni iliyokuwa na msisimko mkubwa ambao ilianza wakati Rais Joe Biden alipojiondoa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka huu mnamo mwezi Juni. Hubbah Abdi, VOA, Washington DC.